Ni kipi ambacho klabu ya soka ya Simba Queens imeweza kujifunza katika michuano hii ya klabu bingwa ya Afrika kwa wanawake?
Kikubwa ni kwamba kujifunza kuwa committed unapokuwa uwanjani. Tumeona mara nyingi timu zote tulizocheza nazo ambazo zimetufunga timu mbili, wenzetu wanapata matokeo ni kutokana na kuitumia nafasi. Wachezaji wenyewe wamekiri kwamba tumeshindwa kuconvert nafasi ambazo tulizokuwa tunazipata, na ukiangalia sisi ndio timu inatengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote katika mashindano haya. Lakini bahati mbaya, na ni mara ya kwanza, experience tumeipata vizuri, mashindano yalikuwa mazuri, timu zimejipanga, timu zina quality ambazo hata sisi pia tunazo, lakini mwisho wa siku mshindi anakuwa mmoja. Wenzetu wamejiandaa hivyo, wamefanikiwa. Na sisi lengo letu la kwanza lilikuwa nusu fainali, tumefanikiwa. Lengo letu la pili kwa fainali halikufanikiwa, lakini naamini kwamba tumejifunza, benchi la ufundi limejifunza, wachezaji wenyewe wamepata experience ya kutosha kabisa.
Mbali na matokeo ya uwanjani, changamoto kubwa ni ipi ambayo ilikuwa nje ya uwanja kwenu nyinyi?
Kiukweli hatukupata changamoto yoyote. Maandalizi yalikuwa vizuri toka siku ya kwanza tunafika, usafiri, hoteli, labda kidogo chakula ndio ilikuwa changamoto, lakini ukisema labda kwenye taratibu za mashindano hakukuwa na changamoto yoyote.
Wachezaji wa Simba Queens wameonyesha vipaji vingi vizuri. Vipi, kuna deal lolote ambalo limepatikana kwa mchezaji yoyote?
Sio moja, zipo nyingi, zipo nyingi. Ukiangalia timu kama nne zimejaribu kuangalia uwezekano wa wachezaji wetu, na of course wamemzungumzia Fetty Densa, wamemzungumzia Kipa Gelwa, wamemzungumzia Opah, na mtu aliyewakosha zaidi ni Feti.
Hasa nani?
Feti amekuwa gumzo kubwa sana kwa timu zote ambazo tulizocheza nazo.
Kiraka.
Kiraka.
Babu Chiko, kwa mashindano kiujumla, Simba kwa mara ya kwanza mmekwenda kuingia kwenye michuano hii. Tunafahamu namna ambavyo mmepambana mpaka kufika kwenye nafasi hiyo. Taswira yenyewe ya Simba kule Morocco iko namna gani? Toka mnafika mpaka mnaondoka, Simba inazungumzwaje?
Cha kwanza hawakutarajia especially kwa performance ambayo timu imekuwa ikionyesha toka mchezo wa kwanza mpaka mwisho. Na vile vile kitu ambacho kimewashtua ni ile quality ya timu yetu. Haja naweza nikasema watu wanaweza kuchukulia tu masiara, lakini sisi ndio tulikuwa tunacheza mpira mzuri kuliko timu yoyote. Na changamoto tuliyokutana nayo sisi ni kushindwa tu kutumia nafasi, lakini kimpira ukiangalia tumecheza vizuri, timu imeenda imejipanga vizuri mpaka tukaenda katika vikao wenyewe wanaona kabisa ile organization na nini. In fact tuwapongeze viongozi wetu kwanza kwa sababu wameweza kutimiza yale yote yaliyotakiwa, kilichobakia wachezaji nao wakatimiza upande wao. Matokeo ni matokeo. Tulienda kwa lengo la nusu finali tukafanikiwa, tukaenda lengo la pili ambalo halikufanikiwa. Simba imezungumzwa vizuri Morocco nzima. In fact tulikuwa tukikutana na watu Simba Tanzania, Simba Tanzania, mpaka kwenye michuano ile tukaongea mpaka mashabiki kwenye mechi walikuwa wanapatikana.
Baada ya hapa, manake mwanzo wa safari moja ndio mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine. Kama klabu sasa mmefanikiwa kufikia malengo haya ambayo tayari mlikuwa mmeshajiwekea kwenye mashindano haya, maandalizi yake sasa kuelekea kwenye michuano mingine, hasa kuanzia kwenye ligi sasa.
Tunarudi kwenye ligi kuu, naweza nikasema hivyo, na tarehe 24 kikosi kitaanza rasmi kujiandaa na ligi. Sasa hivi nguvu zote wachezaji wenyewe wanajua ili warudi tena huku ni lazima kwanza waanze kwenye ligi. Tunaenda CECAFA, tukitoka CECAFA tunarudi tena huku, na wenyewe wana ile hamu ya kutaka kurudi tena.
Kila la heri.
Asante sana.